Ya dunia huwa mazito kweli, shikilia kamba yake Jalali.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Biidhnillahi ta'ala, ndugu yangu mtazamaji, tukiwa tunazungumzia ayyam al-ashr, ubora wa masiku 10 katika mwezi huu tuliokuwa nao mfungo tatu. Masiku 10 haya ya mwanzo katika mwezi wa mfungo tatu yana ubora mkubwa sana, lakini ndani yake tutazungumzia siku ya Arafa ambayo inaangukia mwezi 9 katika mwezi huu, na masiku 10 haya yana ubora mojawapo kwa sababu ya kupatikana hii siku ambayo ni siku ya Arafa. Yaumu Arafa min ayami alfadila tujabu fihi ad-da'awat wa tuqalu fihi al-atharat wa yubahi Allahu fihi almalaika bi ahli Arafat wa huwa yawmun 'azzama Allahu amrahu wa rafa'a 'ala al-ayami qadrahu wa huwa yawmu ikmalu ad-din wa itmamu an-ni'ma wa yawmun kahadha akhi al-hajj hariyun bik an tata'arraf ala fadhailihi wa ma mayyazahu Allahu ta'ala bihi ala ghairihi min al-ayyam. Yawm Arafa, siku ya Arafa, siku ya Arafa, siku ambayo ni katika masiku bora, siku ambayo tujabu fihi da'awat, siku ambayo Mwenyezi Mungu hukubali maombi ya wenye kuomba. Watuqalu fihi al-atharat, siku ambayo Mwenyezi Mungu hufuta makosa ya wale walioteleza. Wayubahi Allahu fihi malaikata, siku ambayo Mwenyezi Mungu hujifakharisha kwa malaika wake. Wa huwa yawmun adhama Allahu amra, ni siku ambayo Allah kanyanyua jambo la hii siku. Warafa ala al-ayami qadara, na ni siku ambayo Mwenyezi Mungu ameifadhilisha hii siku kuliko masiku mengine. Walima la, wa huwa yawmu ikmalu din, ni siku ambayo Mwenyezi Mungu kakamilisha dini, wa itmamu neema, na kukamilisha neema. Hii siku ya Arafa, siku ya kipekee. Fadhail hadha al-yawm annahu yawmun aqsama Allahu bihi, ni siku ambayo Mwenyezi Mungu ameapia fi al-Qur'an al-Karim. Qala Allahu ta'ala wa shahidin wa mashhud. Wa fi hadithi Abi Hurairah an an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam qala yawm al-maw'ud yawm al-qiyama, siku iliyowekewa ahadi ni siku ya Kiyama. Wa yawm al-mashhud yawm Arafa, washahid yawm al-jum'ah. Shahid wa mashhud, mashhud ni yawm Arafa, shahid yawm al-jum'ah. Wal hadithu rawahu Imam at-Tirmidhi rahimahullahu ta'ala. Bali vile vile tulipona Mwenyezi Mungu aliposema wal fajri wa layalin ashr washafi, na Mwenyezi Mungu alipoapa na shifi, wal watr, na Mwenyezi Mungu akaapa na witr, asema imekuja witri ambayo iliyotajwa hapa ni yaum Arafa, siku ya Arafa. Siku ya watri ambayo iliyotajwa hapa ni yaum Arafa. Kwa hiyo inaonekana ubora wa hii siku na uzito wake. Qala Allahu Ta'ala, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Hadhihi al-aya ambayo ilishuka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam yaumul jumaa wa huwa qaim bi Arafat. Mtume Mwenyezi Mungu amesimama siku ya Arafa, ikashuka aya min kitabillahi ta'ala, wa hadhihi aya min awakhir ayati alquraniyya nazalat ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam.
Alyawma akmaltu lakum dinakum, leo nimekamilisha dini yenu. Wa atmamtu alaykum ni'mati, na leo nimekamilisha neema zangu. Wa raditu lakum alislam dina, na nimeridhika kwamba Uislamu ndiyo dini ambayo ameichagua mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala. Fa an Umar ibn Khattab anna rajula min alyahud qala ya amira almu'minin aya fi kitabikum. Yahudi amwambia Umar ibn Khattab, e kiongozi wa waumini, aya kwenye kitabu chenu, taqraunaha, mnaisoma nyinyi, law alaina mashara alyahud nazalat, lau kama ni sisi ingekuwa imeshuka kwetu, basi latakhadna dhalika alyawm ida, tungefanya siku ya kushuka aya hiyo ni idi. Aya gani? Alyawma akmaltu lakum dinakum. Qala Umar radhiyallahu ta'ala anhu, qad arafna dhalika alyawm, twajua siku ambayo hii ilishuka hiyo, wal makan alladhi nazalat, na twajua pia imeshuka wapi. Akasema nazalat ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam, aya hiyo imeshuka kwa mtume wa Mwenyezi Mungu, wa huwa qaimu bi Arafa yaum aljumua, alikuwa amesimama kwenye viwanja vya Arafa, ilikuwa siku ya Jumua. Akhi, yaum Arafa yaum idi li ahli almawqif, siku ya Arafa ni siku ya Idi kwa wale waliokuwa wamesimama. Fa fi hadithi Uqba bin Amir anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala yawm Arafa ya yawm an-nahr wa yawm at-tashriq idana ahla al-islam, siku ya kuchinja na siku tatu zile za baada ya siku ya kuchinja, wanasema kwamba mtume wa Mwenyezi Mungu amesema kwamba ni idi sisi watu wa Uislamu. Wa hiya ayamu akli wa shurbi, ni siku za kula na kunywa. Yaumu Arafa yaumu ghufranu dhunub, siku ya Arafa ni siku ya kusamehewa madhambi. Wal itqu minan nar, na ni siku ya kuachwa moto, ya kuachwa shingo zetu huru na moto. Wal mubaha bi ahli almawqif, na ni siku ya Allah kujifakharisha na wale waliosimama. Fa fi hadithi Aisha radhiyallahu ta'ala anha anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala ma min yawmin akthar min an ya'tiqa Allahu fi abdan min an-nar min yawmi Arafa. Hakuna siku ambayo Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu viumbe wake anawaacha huru na moto kwa idadi kubwa kama siku ya Arafa. Ma min ayamin akthar min an ya'tiqa Allahu fihi abdan min an-nar min yawmi Arafa. Hakuna siku ambayo Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu viumbe wengi shingo zao zinaachwa huru na adhabu ya moto, bimaana walikuwa ni viumbe wa motoni, lakini Allah Jalla Jalalu akaacha huru shingo zao na moto min yaumi Arafa. Wa innahu la yadnu, na hakika Allah anajisogeza. Thumma yubahi bihim almalaika, kisha Mwenyezi Mungu anajifakharisha kwa malaika. Fayaqul ma arada haula, ma arada haula, wanataka nini waja wangu hawa? Bal jaa fi hadithin akhar, anasema Allah subhanahu, undhuru ila ibadi jauni shu'than ghubra, jauni shu'than ghubra, waangalie waja wangu wamenijia wakiwa nywele zao timtim, wamenijia wanavumbi. Ma arada haula, wanataka nini ni wape hawa? Ma arada haula, wanataka nini? Na hii kutaka nini Allah Jalla Jalalu ni kuuliza wataka nini, na anajua wataka nini. Yasaluna almaghfira. Na ndio maana siku ya Arafa ni siku mtu, si siku ya kupita ovyo kwake. Hata kama Mwenyezi Mungu haja kuruzuku kwenda haji, siku ya Arafa unashiriki na ndugu zako kwa amali salih, kwa kufunga, lakini vile vile bidua wal ilhah. Na moja katika baadhi ya hadithi ambayo tumezisoma kwenye vipindi vilivyopita, aliposema Mtume sallallahu alaihi wasallam, afdal ma qultu ana wan-nabiyuna afdal dua dua yawm Arafa, Bora ya dua, mtu kumuomba Allah jalla jalalu, kumlalamikia Mwenyezi Mungu, kung'ang'aniza kile ambacho Mwenyezi Mungu anachomuomba na kurudia rudia, hakuna kama siku ya Arafa. Wa afdalu ma qultu ana wan nabiyuna min ba'di, na katika maneno mazuri niliyosema mimi na mitume min qabli, kabla yangu mimi, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wazada fi jami', bali imekuja katika baadhi ya riwaya, wa ushidu ya malaikati, ushidu ya malaikati anni qad ghafartu lahum. Imekuja katika riwaya Mwenyezi Mungu siku ya Arafa anaambia malaika wake, ushidu ya malaikati, shuhudieni ay malaika wangu, anni qad ghafartu lahum, anni qad ghafartu lahum, mimi nimewasamehe hao. Allahu akbar, anni qad ghafartu lahum. Bali mpaka imekuja katika riwaya ya Umu Arafa kwamba hata sheitani anavyoona msamaha Mwenyezi Mungu, wa innahu yahthu turaba ala rasi, huchukua mchanga akajimwagia kwenye kichwa chake, tahasuran wa nadama, kwa majuto na maumivu, anavyoona namna gani Mwenyezi Mungu anavyoacha huru waja wake na adhabu yake. Ushhidu ya malaikati anni qad ghafartu lahum, shuhudieni malaika wangu kwamba mimi nimewasamehe. Ma min ayyam afdal inda Allah min hadhihi al-ayyam, hakuna siku ambayo ina ubora mkubwa katika masiku 10 haya kama vile siku ya Arafa. Bali imekuja katika hadithi, wama min yawmin afdal inda Allah min yawmi Arafa yanzilu Allahu ila samai dunya, Allah anashuka katika mbingu ya dunia, fayubahi bi ahli al-ardhi ahli as-samaa, anajifakharisha Mwenyezi Mungu na viumbe waliopo ardhini, akijifakharisha na viumbe walioko mbinguni. Fayaqulu undhuru ila ibadi shu'than ghubra, watazameni waja wangu wakiwa nywele zao zimetimka timka na wakiwa na vumbi. Hakuna siku ambayo inaonekana ina msamaha mkubwa kama siku ya Arafa. Ndugu yangu mtazamaji, yaumu Arafa ni siku ya kipekee mno kwetu, na ni siku ambayo mja atakiwa afunge, kwa sababu imeonekana funga ya yaumu Arafa kama atakavyoweza kuja kutaja malipo yake yalivyokuwa makubwa sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tazungumzia funga ya yaumu Arafa leo, kwa tuizungumzia Arafa ubora wake, lakini tutakuja kuizungumzia kitu gani ambacho mtu atakiwa akifanya hasa akiwa katika siku hii ambayo Mwenyezi Mungu ameweza kumpa fursa akaweza kufika. Dumtum ala khairi wa ila liqa, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ya dunia huwa mazito kweli, shikilia kamba yake Jalali.